Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi katika siku ya leo. Majina yangu naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ninayekupa taarifa kutoka hapa channel ya Muteba TV. Na kama ni mara ya kwanza kabisa umefika hapa channel inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV au Jabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu sana, mimi naitwa ni Muteba. Na leo ni tarehe 29 au 11 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Channel hii ni Muteba TV na namba ya simu kabisa ni alama kujumlisha 18593388406. Hizo ni namba zetu za ofisi. Karibu sana kwenye channel ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi za kutosha hapa, zile ambazo zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama vile sehemu mbalimbali mahali ambapo vita bado inaendelea pale kwenye shamba la vita pale DRC, ikiwa ni Nord Kivu pia na Sud Kivu. Karibu sana, endelea kutuambia na kutuandikia unapatikana au unatupata kutoka wapi, kutoka sehemu gani duniani kote. Leo tuna taarifa mbalimbali ambazo zinazopatikana maeneo za Mwenga na Kashika, lakini pia na Lwindi. Sehemu hizo zote mapambano makali yameweza kuripotiwa, huku M23 wakiwa sehemu hizo, lakini mapambano yakiendelea, wazalendo wakipiga na wameshika M23 wengi sana, na wengi wao wakichapwa fimbo wamekamatwa mateka, lakini wengine kukimbia kwacha mabomu na kwacha silaha kubwa sehemu hizo kwenye vijiji ambavyo tumeweza kuwatajia huko Mwenga na Kashika na Lwindi. Huko kote ni hatari ndugu msikizaji. Habari hizo tunazo hapa, lakini pia habari zingine ambazo tunazo maeneo za Lubumbashi, wanajeshi wengi sana wameweza kuonekana sehemu hizo za Lubumbashi wakiwa wamevalia vizuri sana sare za kijeshi na bunduki kubwa kubwa kabisa, wakionekana kwenye vile kabisa ya Lubumbashi huko. Lakini wengi wameweza kujiuliza hawa ni wanajeshi gani? Wengi wakisema hawa ni M23, wengi wakisema hivyo, lakini tumekuja kukupa ukweli wa kila ambacho kinachoendelea pale Lubumbashi. Na habari ambazo bado tunazo hapa kwenye uchambuzi wetu, baada ya Paul Kagame, rais wa Rwanda, kuweza kuzungumza yale ambayo aliweza kuyasema juzi ya kwamba yeye ndiye anayedhibiti Goma na Bukavu, na kama serikali inahitaji kurejeshewa au kurudishiwa mikoa hiyo, basi lazima wakubali masharti au sheria ambazo Rwanda itatolea DRC. Mimi naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tunaanza na taarifa zetu zinazopatikana pale Lubumbashi. Tutakuja kuendelea na taarifa zetu zingine kwenye shamba la vita. Wanajeshi wengi sana wameweza kuonekana maeneo hayo ya Lubumbashi kuanzia siku ya juzi mpaka jana na siku ya leo. Wanaonekana mitaani kabisa wakiwa wamevalia vizuri na wakiwa na silaha kabisa za kutosha, wakitembea kwenye miji hizo za Lubumbashi. Lakini watu wengi sana tumeweza kuziona habari hizi zimeweza kutamba au kutembea sana kwenye magrupe mbalimbali, wengi wakidai na kusema kwamba hawa ni M23, wengine wakisema kwamba hapana, hawa ni FARDC. Kwa hiyo tumekuja kuambia ukweli wa kile ambacho kinachoendelea, watu waache wasiwasi ya kwamba lazima tutawapa habari ya kweli. Hao ni wanajeshi wa FARDC, wanajeshi wa serikali ambao wanaandaliwa kabisa, na ni wapya ambao wameingia hapo Lubumbashi au kwenye mkoa huo wa Katanga ili waweze kujiimarisha na waweze kutumwa kwenye shamba za vita. Hao wote ni wanajeshi. Hebu twende kwanza nikuoneshe picha zao na video zao gisi walikuwa wanatembea hapo Lubumbashi na sehemu zingine zingine. Watu wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba labda ni M23. Tuambie tu hao sio M23 bali ni wanajeshi wa FARDC ambao wanatembea na baadhi yao wakitaka kutumwa tu sehemu za mapambano. Lakini pia zingine picha zinazovuma mno ni za zamani sana, zingine za zamani kwa ambazo watu wanazidi kuingiza. Hebu tupo kwanza picha ambazo Zimeweza kutamba na kuvuma sehemu mbalimbali. Tuambie tu hao ni wanajeshi wa serikali. Baada ya hapo tutakupa habari zingine zinazoendelea maeneo mengi sana za DRC. Mimi naitwa ni Muteba, tupo tutakupa habari masaa 24 zinazopatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tazama, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari.
Entrée de la ville ni mambo kanisa. Ndakuwa ku est biko je huko? Nakuwa ku est je? Est atone vya hivi. Bwingi hivi. Banatokea wapi bwingi hivi? Leo vendredi. Bako na marme ya minene minene.
Hii bunduki hapo nakwambia hata huko mbali wanakuzume tu wanazume.
Bako na ma sniper. Sniper ile bana ya machini. Mimi naona ule bwana ule mweusi pale colonel wa maison civile mimi namuona pale.
Ndio information.
Kama president atakuya. Ah, ni wapi tena hii? Bote bena makaske bote na ma micro.
Na ndugu msikilizaji, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari hapa na uchambuzi kupitia channel ya Muteba TV, niweze tu kukukumbusha ndugu msikilizaji, kama ni mara ya kwanza kabisa umefika hapa, channel inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare au jabone kutoka hapa channel ya Muteba TV, kwa sababu utakuwa unapata habari moto moto zinazopatikana duniani kote, lakini pia zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia tuandikie unatufuatilia kutoka wapi jamani? Andika tu, tunakufuatilia kutoka hapa Goma, tunakufuatilia kutoka hapa Lubumbashi, maeneo mbalimbali. Kwa andika unapotusikiliza ili tuweze kujua kwamba channel yetu inafika wapi duniani. Lakini pia tunapoendelea na taarifa zetu za habari, au ni wanajeshi wa FARDC ambao wameweza kuonekana kwenye mji wa Lubumbashi au vile ya Lubumbashi pale, lakini watu wengi sana raia wakiwa na wasiwasi wakasema, je, hapa tunakuwa este au vipi?
Tunakuwa Goma na Bukavu, mbona wanajeshi ni wengi sana wanatawanyika sehemu mbalimbali. Kwa tuweze tu kuambia kwamba hao ni wanajeshi wa FARDC wale ambao wanatembea hapo. Raia msiwe na hofu yoyote, kwa sababu wengi walikuwa kusema ni M23 M23. Hapana, hao ni FARDC na raia muwe na amani, msiwe na hofu yoyote, hao ni wanajeshi wenu. Lakini na kile ambacho kitakachoendelea kufuatilia na hao wanajeshi tutakuja kuambia hapa kupitia channel yako ya Muteba TV. Lakini pia tunapoachana hizo habari ya kuhakikisha pale Lubumbashi, tunaingia moja kwa moja maeneo za Mwenga, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Wanajeshi au wa AFC M23 wanaopatikana huko, watu wengi wanasema kwamba vipi, kwa nini M23 wanaonekana kama vile wanasonga mbele sasa hivi wanaingia kwenye sehemu mbalimbali ya Mwenga huko? Ni kwamba vita inaendelea huko sehemu hizo za Mwenga. Ndugu msikizaji na mtazamaji wa channel yako ya Muteba TV na kile ambacho kinachoendelea. Baada ya mapambano makali kuonekana sehemu za Lwinji na Kashika na Mwenga huko, M23 wameweza kuchezea kipigo. Kwanza bravo sana kwa wazalendo ambao wameweza kufanya kazi nzuri sehemu hizo, kwa sababu M23 wamekimbia, wameacha store zao kama unavyoona hapo kwenye hiyo picha ambayo tumekuwekea hapo. Wengi wao wameacha store zao za silaha. Kumbuka kwamba M23 wana silaha nyingi sana ambazo zina kutoka Rwanda, kwa sababu sasa hivi M23 inasadikika kwamba anayesimamia ni Paul Kagame na amesema kabisa wazi. Kwa hiyo hapo hakuna kingine. Kwa hiyo store nyingi za Rwanda ambao store za silaha zinakuwa ziko sehemu mbalimbali pale ambapo M23 au AFC M23 wakiwa wanapambana. Lakini wale ambao walikuwa kwenye shamba la vita maeneo hiyo za Lwinji na Kashika na Mwenga wameweza kukimbizwa na wazalendo. Bravo wazalendo, na hao M23 wameacha silaha nyingi sehemu hizo. Lakini pia na wengi wao wamekamatwa mateka sehemu hizo za Lwinji na Kashika huko wakichapwa fimbo mno. Au M23 wamekamatwa mateka sehemu hizo na wengi wamekufa na kuacha silaha sehemu hizo. Unajua sisi kama Muteba TV huwa tunakupa habari za uhakika ambazo tunakupa na video. Hebu tazama video hii ambayo tutakwenda kuwekea hapa uweze kufuatilia na kujua kile ambacho kinachoendelea sehemu hizo, ya kwamba wazalendo wao wenyewe wamekamata watu mateka ambao ni M23 na wengine kuchapa mafimbo huko, kwa sababu wazalendo wako nguvu sehemu hizo wakiwa wanajiamini sehemu hizo. Hebu tazama video hizi, tutakuja kurejea. Channel ni Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment na kushare ili utakuwa zidi kupata habari zaidi. Channel ya kipekee sana inayopatikana Nord Kivu na Sud Kivu, lakini pia na duniani kote. Endelea kutazama, tutakuja kurejea. Mimi naitwa ni Muteba.
Ile ni ba mortier 60 ya bale banyama ba M23. Torécupérer na Motorola, torécupérer ba mortier wana, babombe na bango. Bomona ndenge ezali. Mais na bibembe nyonso tokangi bango foto baza wana na balabala. Eyokani. Sepeli mpenza.
Tunaingia Muisanda. Muisanda hapa tunatengia Mwilila. Mtoni ya Ilila ile kona shuka. Ya wanaume wanaingia Muisanda hapa. Lwinzi pardon. Lwinzi. Wanaume wanaingia. Uko naogopa Isanda? Mbona vuka usiku ile siku?
Umoyo umoyo.
Wanaume wale wanaingia Isanda ile. Lwinzi iko nashuka. Lwinzi. Wende uko naogopa nini? Basi utakufa.
Silishukana batu isa batu walikuwa vingi hapa.
Usinjo umoyo moya basi tunasema ba mingi. Njo ile Isangi ule anavuka, mwingine ule ko ndani. Grand Jackson fata.
Iyo bani kwa sana.
Ushafika njo naanza jitapa.
Ni bango.
Sawa, njo hivi Isanda hii tuko nataka vukako.
Naam, tunaporejea hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kila ambacho umeona ndivyo ilivyo hapo ni maeneo hayo ya Lwindi, lakini pia na Kashika na Mwenga huko pale ambapo wazalendo bado wanasonga mbele na kupambana na AFC M23, lakini pia na hao wa AFC M23 baadhi yao wamekimbia na kuacha silaha hizo ambazo umeona ni tumeonyesha hizo ni kidogo, ni nyingi sana ambazo zipo, lakini pia na wengine wamekamatwa mateka huko na kuweza kuchapwa fimbo kabisa kwa sababu dawa ya moto ni moto pia. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea kule ni kwamba wazalendo wanafanya kazi nzuri. Bravo kwa wazalendo.
Lakini habari zingine ambazo bado tunazo hapa, wale ambao walikuwa wanavumisha taarifa kwamba James Fyeka Adui ambaye ni mzalendo anayepambana, vyombo vya habari vya AFC M23 vimeweza kutangaza kwamba James Fyeka Adui huyu hapa, naam, huyu hapa viliweza kutangaza ya kwamba ameweza kufariki dunia kwenye shamba la vita, lakini habari hizo ni uongo kabisa ambazo hazina ukweli ndani mwake. James Fyeka Adui ni mzalendo ambaye anayepambana kabisa maeneo za Kageregere na huko Mamwenga huko, anafanya kazi nzuri sana huko kwenye uwanja wa vita. Ni kwamba wala hajafariki wala hajapoteza maisha, yupo kwa nguvu zake, na leo ameweza kujitokezea na kuweza kusema taarifa hizi ya kusema kwamba yeye wala hakufariki, yupo, na hizo ni taarifa za uongo ambazo vyombo vya habari vya M23 na vyanzo vyao vinavyotangaza kwamba ameweza kufariki dunia. Wala hajakufa, yeye yupo kabisa na ameweza kusimama. Hebu tumfuate peke yake tusikilize kile ambacho atakachokizungumza kupitia chaneli ya Muteba TV, lakini pia kwenye vyanzo vingine vya TV zingine ambazo ziliweza kuchukua mawasiliano hayo na kuweza kuyasambaza kwamba yeye yupo na wala hajafariki. Hebu tufuate taarifa zake na anavyozungumza, tuweze kusikiliza sisi wote, kwa sababu vyombo vya habari vya adui vinasambaza habari za uongo. Tufuate taarifa hizi, tutakuja kurejea. Mimi naitwa ni Muteba.
Wote hapa ni James Fyeka Adui. Leo ni tariki 29 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Niko hai. Wale wote ambao wako wanasema ke James alikufa kwenye shamba la vita, ile ni uongo mtupu, na ile ni masistema ya M23 AFC Twirwaneho. Hapa niko hapa Uvira kwa sasa, na nilishuka jana kwa sababu nilipata apele kusema ya kwamba kuna renyo na nisikose mwaire renyo, na ndio maana nishuka, na msiku chache niko napanda tena kwenye front Kageregere, na niko na wengine wazalendo wenye wako kufro Kamanyola, na wengine wako kufro huko Mabijombo, Mamikenge huko Kamombo, huko Masanza kule kubilima Sanza. Ifo ni kuambia wakongomani ya kwamba James yuko hai, hakufi hapana. Ni kuambia ya kwamba vizio yetu ni kufyeka adui, vizio yetu ni kupiganisha kabisa nchi ya Kongo isikamatiwe na wanyang'anyi wa M23 AFC Twirwaneho. Ni kuambia tu FARDC wazalendo kushikamana, kuungana kiumoja, kufyeka adui. Ndasi sana wazalendo wote.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kabisa hapa, huyo ni James Fyeka Adui ambaye ni mzalendo ambaye alitangazwa kwenye vyombo vya habari vya AFC M23 au vyombo vya habari vya adui ya kwamba amefariki. Umemsikia peke yake jinsi alivyokuwa anazungumza. Amesema kwamba na tarehe ya leo, amesema hiyo ni mbinu tu za adui ya kwamba kwanza kudanganya watu. Unajua kawaida ya M23 na vikosi vyake vyote, kawaida yao ni uongo tu kusema tumekamata Mwenga, tumekamata hapa, wakati bado hata Mwenga na sehemu zingine hawajafika, ili tu kuweza kuchanganya watu wa akili na watu waanze kukimbia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mmemsikia na hapo mmeamini sasa kwamba Muteba TV tupo ili kukupa habari za kweli na kila ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara kwanza kabisa, endelea kusubscribe. Mimi ni Muteba ambaye naye kupa taarifa zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo bado tunazo hapa, baada ya habari zilizovuma sana mitandaoni, pale ambapo rais wa Rwanda Paul Kagame alivyosimama na kusema ya kwamba ni lazima kama serikali ya DRC inataka kuchukua au inahitaji Goma na Bukavu, lazima wafate masharti au wafate sheria ambazo Rwanda itakayotoa kwa DRC ili waweze kurejeshewa ardhi yao. Habari hizi zimegonga vichwa vya habari na watu wengi sana wameweza kushangaa na kusema kwamba inakuwa namna gani nchi nyingine iweze kudhibiti. Na kumbe habari zote za kufungua uwanja wa ndege wa Goma, Rwanda ndiyo ilikataa kabisa. Kagame alikataa akasema kwamba uwanja huo usifunguliwe, ya kwamba ikishafunguliwa Itakuwa tu kwenye mamlaka ya DRC. Kwa hiyo habari hizi zimefikia serikali ya DRC na wamejua na wanaelewa vizuri ya kwamba Rwanda imetangaza au Kagame ametangaza kwamba wao ndio wanaodhibiti Goma na Bukavu na watazidi kuendelea sehemu zingine. Lakini tuweze kuwatoa hofu ya kwamba hizi habari ni vitisho tu vya kawaida, kwa sababu tangu walivyoanza kupambana vita dhidi ya serikali ya DRC hawakuanza leo, walianza zamani sana, miaka ile, lakini mpaka sasa tu ni miaka karibuni 30 au 40 wakiwa wanapambana dhidi ya DRC, Rwanda ikiwa inapambana dhidi ya DRC. Lakini hapa bado hawajashika chochote ya kwamba wataendelea mpaka wapi. Lakini mpaka sasa wazalendo ndio wanaowasimamisha tu, serikali haifanyi kazi. Lakini serikali ikisimama kufanya kazi ni kwamba lazima Goma na Bukavu itarejeshewa. Mikataba gani ambayo Rwanda au Paul Kagame anasimama na kusema kwamba lazima Kongo ikubali? Tukishakumbuka mwaka 2012 na 13 vita Goma ilikuwa imekamatwa tena mpaka mwaka 2011 Goma ilikuwa imekamatwa karibuni miaka miwili mitatu hivi, lakini tumeweza kuja kuona iliweza kurejeshewa, M23 wakatoka, Goma ikawa tena mikononi mwa FARDC na serikali. Tuliona kile ambacho kilichoendelea hapo. Wanajeshi wote wa AFC M23 waliingizwa kiserikali, wakakamata nafasi kubwa mno kwenye kiserikali. Lakini wakati Tshisekedi ameingia, hawa wote walitolewa, na ndo sijui sasa kufuatana na vyanzo vyetu vya habari ya kwamba Kagame anataka nini? Anataka tena hao wanajeshi wa AFC M23 waingie tena kiserikali na wadhibiti sehemu kubwa kubwa, waanze kuteka. Kitu ambacho Kagame anaogopa ni kitu gani? Kagame anaogopa ya kwamba kwa vile Tshisekedi tayari ameshatoa wa AFC M23 wote kwenye serikali, na ndio maana wameenda tena kujiunga kuwa waasi. Kwa hiyo Kagame anachotaka tena hawa wanajeshi wote warudie kwa serikali tena, walikosha kwa mpaka Kinshasa huko bungeni sehemu nyingi, ili wateke Kongo kimya kimya, wateke raisi, halafu pia wasimame na kusema kwamba sisi ndio tunaoongoza, na wachukue Kongo, Kongo iongozwe na Rwanda. Ndio siri tunayowaambia hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine. Mimi naitwa ni Muteba, tuandikie unatupata kutoka wapi. Tuwasalimie wa ndugu zetu wote ambao wanapatikana Bukavu, wote wanapatikana Goma, lakini wote DRC kwa ujumla, na wale ambao wanapatikana Burundi, Bujumbura, Tanzania, Marekani, Australia, France, Canada, nafasi nyingi sana. Tuandikie unatupata kutoka wapi. Ciao.